Mtazamaji wa Nashon TV, mambo vipi? Na matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri na ni buheri wa afya kabisa. Na asubuhi ya leo tuko na habari kubwa ambazo zipo katika klabu mbalimbali za hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania pia hizo habari zipo. Na kwa leo tuna habari kubwa ambayo inahusu wachezaji wa Simba Sports Club ambao mikataba yao inaelekea mwishoni. Lakini kabla sijakuletea habari kubwa, ni kuombe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment na kushare na wenzako, hebu fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV, kwa sababu watu wanazihitaji hizo taarifa kwa wingi sana, na wewe ndio mmoja uliyeshikilia mawasiliano hayo watu kuyapata. Kwa hiyo ni kushukuru ambaye tayari umetufollow katika mitandao ya kijamii na katika chaneli yetu hii pendwa. Na majina yangu mimi ni Nashon TZ pale Instagram, Facebook na TikTok. Unanipata kwa majina hayo hayo Nashon TV, Nashon underscore TZ. Unaweza kanifollow huko pia napatikana. Lakini kwa siku ya leo na habari kubwa ambayo inahusu wachezaji wa Simba ambao mikataba yao inaelekea mwisho, ambapo ni Shomari Kapombe, Mohamed Tshabalala na Aishi Salum Manula. Tumeona miendelezo yao katika klabu ya Simba ambapo Manula amekuwa hana mwendelezo mzuri katika klabu ya Simba kwa sababu toka atoke majeraha na toka msimu ulivyoanza kulikuwa na sitofahamu nyingi ambazo zilikuwa zikizungumzwa na watu, haswa mashabiki wa timu hiyo, kwamba vipi Manula inakuaje na namba yake pale inaonekana kuna mtu haswa, kuna mtu kweli kweli mwa Musa Kamara, pia kuna Ayub Lakledi, hausisahau kuna Katolo na mwingine Hussein Abel, pia kuna huyu Dogo Feruzi. Kwa hiyo namba yake pale Simba imekuja kuwa ngumu sana na hapati nafasi kabisa ya kucheza kwa sababu kwenye msimu huu amefanikiwa kucheza game moja tu ambayo ni ya kirafiki kati ya Simba Sports Club na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Manula mkataba wake unaelekea mwisho, na Kapombe pia amekuwa na mwendelezo mzuri toka aminiwe na Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba, anafanya vizuri na hata imepelekea yeye kurudishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Pia Mohamed Hussein hivyo hivyo amekuwa na consistency nzuri katika klabu yake na hasa kwenye timu ya taifa amekuwa akianza first 11. Je, swali ni kwamba watakubali kuongeza mikataba mipya au kuna ofa zingine ambazo zipo nje zinawasubiria wachezaji hawa wakubwa katika klabu ya Simba na wachezaji tegemeo katika klabu ya Simba? Ni kuombe tu uache comment hapo chini kwamba wana mchango gani katika timu hiyo katika kusalia kwao au kuondoka kwao, kwamba akiondoka kutakuwa na pengo gani au akibakia kutakuwa na kitu gani cha msaada ambacho kinaisaidia timu kwenye project mpya wanayojenga Simba Sports Club. Tumeona waendelea kufanya vizuri. Je, maoni yako wewe ni yapi? Nikuombe tu uniachie maoni hapo chini, usubscribe, like na ucomment na uweze kushare na wenzako ili uweze kupata taarifa hizi mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Asante na nikualike tena kwa wakati mwingine.